Waswahili always huwa wanasema vinu vyanuka. Msanii mkongwe wa muziki wa Bongo Flava Mbwana Mohamed Ali maarufu kama MB DOGG, hitmaker wa ngoma kadha wa kadha huko nyuma, hatimaye amehamishia malalamiko yake mahakamani. I mean, anajipanga kuyapeleka malalamiko yake mahakamani baada ya kuona COSOTA ambako aliyapeleka kuanzia mwaka jana hajapata haki zake. Yeye ndo anaona hivyo kwamba hajapata haki zake, so ameamua kupeleka au kwenda mahakamani, na washtakiwa hapa ni wawili, kampuni ya ZIIKI Media ambapo ndani yake pia yumo Diamond Platnumz. Diamond anaingia hapa kutokana na zile tetesi kwamba yeye pia ni miongoni mwa shareholders au ni miongoni mwa wamiliki wa hiyo ZIIKI Media ambayo makao makuu yake yako huko nchini Afrika ya Kusini. MB DOGG ameandika ujumbe huu: Songcraft inasalia kuwa kiini cha mafanikio kwa wasanii wa muziki wa kila namna. Ni muhimu kibiashara na kibinafsi pia. Nilichukia muziki kwa sababu haukunipa pesa, lakini biashara yangu madukani haikuwa mbaya, ilichangamkiwa na walaji hawakutosheka pia, ila faida walipata wao maharamia, sio mimi. Kipaji kimenirudisha kwenye muziki kwa sababu wakati naanza muziki sikuwaza pesa. ZIIKI Media South Africa on behalf of Nasib Abdul Juma Isaac, nahitaji pesa zangu mlizochuma kwa miaka takriban 13. Hata kama ni shilingi 100 ni haki yangu 2010 mpaka sasa 2023. Najua hii vita ni ngumu, lakini nitapambana. Imenichukua miaka takriban 3 kukaa kimya pasipo kuzungumza chochote juu ya swala lolote kabisa juu ya hili swala. Sababu kubwa ni kutotaka kumhusisha Nasibu mdogo wangu ambaye najua pia ni mimi ni kaka kwake kivyovyote vile, ila imeniwia vigumu sana mpaka leo hii naweka hili hadharani. Nasibu, kaa vizuri na viongozi wako, ujue nini kilitokea mpaka ukahusika kushiriki wizi huu wa kikatili namna hii. Kikao cha mwisho mwanasheria wako aliomba nafasi ya kwenda kuleta utetezi kwa maandishi kwa sababu Nasibu hahusiki na tatizo hili, lakini hakurudi tena mpaka leo hii ninapoandika haya. Hii inaonyesha dhahiri unajua kilichofanyika, ndio maana ukakaa kimya mpaka sasa. Linapokuja swala la maisha marefu, wimbo unabaki kuwa kitu. ZIIKI Media and Diamond Platnumz, nataka pesa zangu. Akaweka hashtag Return of the Master. Pengine kuna watu hawaelewi kitu gani hasa hapa Mbwana Mohamed Ali maarufu kama MB DOGG anakipigania. Ni kwamba hakimiliki za nyimbo zake zote, according to yeye, anadai kwamba ziko chini ya hao ZIIKI Media ambao kabla walikuwa wanaitwa Spice Digital SA. Ila ukijaribu kuangalia hakimiliki ya wimbo ambao alalamikia kule COSOTA ni ule wimbo wa mapenzi kitu gani, ambapo hakimiliki zote wanazo hawa jamaa wanaoitwa ZIIKI Media. So Diamond Platnumz anaingia hapa kutokana na zile tetesi kwamba naye pia ni miongoni mwa wamiliki wa hii ZIIKI Media. Hebu tusubirie tuone mambo yatendaje. Nitakujuza kadri taarifa zitakavyonifikia zaidi na zaidi na zaidi. Mr. MIDDLE Middlesimba, that's my name. Bye bye till the next time.